ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وصحبه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الإخوة الأعزاء، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الإخوة الأعزاء, enyi ndugu zangu watukufu, wazee wangu, ma zilna naishu sawiyan bihaulillahi wa madadi maa darsi alhasadi, bado tuendelea kuishi kwa pamoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kudra zake Mwenyezi Mungu, kwa darasa juu ya anwani ya hasadi. Inna hadithana al-yawm an da'in khatirin wa maradhin qalbiyin qatalin. Tutaishi jioni ya leo na miongoni mwa maradhi hatari mno, na ni miongoni mwa maradhi za nyoyo, na ni miongoni mwa maradhi ambazo kwamba zinaweza mpelekea mtu zikawa ni zenye kummaliza. Sharruhu kabirun wa balauhu khatirun, shari yake kwa hakika ni kubwa mno, na hatari yake ama balaa yake ni hatari kubwa. Na mtu hatakuwa na maradhi kama haya, tabia ya kuhusudu viumbe wa Allah, ila itamfanya atakuwa ni mwovu. Na kwenye mujitamaa wa Kiislamu watu wakiwa na tabia ya husda, basi itachana chana umma, itawafanya watu waliodhalilika na watakuwa ni watu wamebakia nyuma sana kutokana na tabia ya kuhusudiana, yani hawatakuwa kabisa watu wa maendeleo. Ni maradhi ambayo kwamba saifun batarun, ni upanga mkali, yadribu bihi shaitanu alquluba, anatumia upanga huo shetani kupasua nyoyo za waja wa Mwenyezi Mungu. Fatamazzaq, basi watu wanakuwa ni wenye kuchanika chanika, na mujitamaa wa Kiislamu unakuwa ni wenye kutengana kabisa. Yahdimu dunia, ni maradhi ambayo kwamba inaangamiza dunia ya mtu. Dhalikum ya ibadallah huwa daul hasadi, si maradhi mengine, ni maradhi ya husda. Na waomba tegeni masikio kwa makini, msongeze nyoyo zenu karibu kwa muda mchache ulioko mbele yetu, tuambizane, tunasihiane juu ya haya maradhi yaitwayo alhasadu, yani husda. Nini maana yake? Maana ya husda ni tamanni zawali ni'mati llahi anil mahsudi, ni mtu kutamani neema ya Mwenyezi Mungu kwa yule anayemhusudu. Wa karahiyatu usuli lkhairi lahu, na anachukia sana asiwe ni mwenye kupatwa na khairi. Na hilo jambo la husda limethibiti katika Qur'ani na vile vile katika sunna za mtume wetu sallallahu alaihi wasallama.
Falhasadu awwalu dhanbin usiya Allahu bihi, hasad ni dhambi ya kwanza aloasiwa Mwenyezi Mungu. Fama alladhi awqaa iblisu fi ma'siyati llahi au iblisa fi ma'siyati llahi, lipi kubwa ambalo kwamba lilompelekea Ibilisi akawa ni mwenye kumkosea Mwenyezi Mungu? Illa hasaduhu li abina Adam alayhi salam, ila ni kutokana na husda yake alipomhusudu baba yetu Adam. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wakati alipotoa amri, ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ewe Ibilisi, kipi kilichokuzuia usiwe ni mwenye kumsujudia yule niliomuumba mwenyewe kwa mikono yangu? Astakbarta am kunta min alalin, je, umekuwa na kibri kwa kutokana na amri yangu, ama umekuwa ni miongoni mwa wale wenye kujiona? Qala, akajibu mwenyewe Ibilisi kwa ulimi wake akasema, ana khairun minhu, ama kwa hakika siwezi msujudia huyu uliotuamrisha, kwa sababu mimi ni bora kumliko yeye, na ubora wangu khalaqtani min narin, uliniumba kutokana na moto, wa khalaqtahu min tinin, ama yeye ulimuumba kutokana na udongo. Tumeona kubwa ambalo kwamba limpelekea awe na kibri. Iblis alikuwa na husda juu ya baba yetu Adam. Kwa hivyo kosa la kwanza aliokosewa Mwenyezi Mungu, dhambi ya kwanza alioasiwa Mwenyezi Mungu si nyingine, ni kosa la husda. Wama alladhi hamala Qabila ala qatli akhihi Habila illa alhasadi, na lipi kubwa lompelekea Qabil awe ni mwenye kumuua ndugu yake, awe ni mwenye kumuua ndugu yake Habil. Hawa ni watoto wawili wa Nabii Adam. Lipi kubwa ambalo kwamba limpelekea baada ya kuwa sadaka ya ndugu yake Habil imekubaliwa na Allah? Si jambo lingine ila ni husda. Basi baada ya sadaka yake kukubaliwa na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anasema faqatalahu, basi akawa ni mwenye kumuua. Fa asbaha min alkhasirin, akawa ni miongoni mwa watu waliokhasarika. Wama alladhi hamala ikhwata Yusuf ala ma faalu bi Yusufa illa alhasadi, na lipi ambalo kwamba lilowapelekea ndugu zake Nabii Yusuf wawe ni wenye kumfanyia vitimbi ndugu yao Yusuf ya kumtosa kisimani? Ni lipi kubwa lilowapelekea kama si jambo la husda? Kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu anatuhadithia, idh qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna, walipoenda malishoni wakakusanyika pala pamoja, wakaanza kubadilishana mawazo juu ya mzee Yaqub kuzidi kumpenda sana Nabii Yusuf. Wakasema, ama kwa hakika Yusuf na ndugu yake Binyamin wako karibu sana, wanapendeza mno kwa baba yetu kutuliko ni sisi. Wa nahnu usbatun, ama kwa hakika sisi ni kikundi kikubwa cha vijana. Inna abana la fi dhalalin mubin, baba yetu hapa yuko juu ya upotofu uliokuwa ni wawazi. Mwishowe wakapanga njama, wakamtosa kwenye kisima ndugu yao Nabii Yusuf. Si lingine lilompelekea baada ya Nabii Yusuf kuota ndoto, akamhadithia babake, nimeona nyota 11 na mwezi na jua, nimeviona vyote hivyo vyanisujudia. Babake alimkanya usimhadithie yeyote kama tutakavyoelezea mbele, lakini ikatoka leakage, wakapata salamu, wakapata habari juu ya ndoto ya Nabii Yusuf, ikapelekea wakawa ni wenye kumfanyia vitimbi, wakamweka mbali na babake Yaqub. Wama alladhi hamala kuffara Quraish ala listikbari an da'wati nabii sallallahu alaihi wasallama, na lipi kubwa ambalo kwamba liwapelekea makafiri wa Kikureishi wawe na jeuri juu ya ulinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wasimkubalie dawa yake? Lipi kubwa kama siyo kibri? Waliyasema maneno haya, waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Waliyasema maneno haya, kwa nini kateremshiwa huyu kijana Muhammad Qurani? Ni mtoto tumemuona akizaliwa jana na juzi, wazee wake wenyewe walikuwa chini yetu, Leo yeye amekuja anataka sisi sote tuwe chini yake, eti ameteremshiwa kitabu. Basi wakaja na maoni yao wakasema, laula nuzila hadha alquranu, lau hii Qurani ingeteremshwa ala rajulin, wangeteremshiwa watu wawili miongoni mwa vijiji viwili vikubwa. Wanakusudia mmoja katika kijiji cha Makka na wa pili katika kijiji cha Taif. Mwenyezi Mungu akawarudi na huko anamtuliza mtume wake sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ahum yaksimuna rahmata rabbik, hivi je wao ndio wenye kuigawa rehma za Mola wako? Ugawaji wa Mola wako ni kazi yao. Nahnu qasamna bainahum maishatahum, ama kwa hakika sisi ndiyo tuliowagawanyia maisha baina yao, fil hayati dunia, katika maisha duniani. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin, na tumenyanyua baadhi juu ya baadhi daraja kuliko wengine. Kuna wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwafanya wawe ni viongozi watawala, wengine wawe ni wenye kutawaliwa, wengine Mwenyezi Mungu akawapa utajiri, wengine Mwenyezi Mungu akawanyima akawapa umaskini. Mwenyezi Mungu wengine akawapatia elimu, wengine Mwenyezi Mungu akawanyima elimu. Ugawaji huu wote hautokani na yeyote ila unatokana na yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wala tatamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, kabisa kabisa msitamani kwa namna alivyogawia Mwenyezi Mungu fadhila zake kuwagawanyia wengine juu ya wengine. Wama alladhi hamala alyahuda ala jahdi nubuwati rasuli illa alhasadi, na lipi ambalo kwamba iliwapelekea Mayahudi wawe ni wenye kupiga vita ulinganizi wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama isipokuwa ni husda waloko nayo. Qala ta'ala, waliyosema maneno haya Mwenyezi Mungu anatuambia, Mwenyezi Mungu anatuibia siri iloko katika vifua vyao. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanatamani sana wengi katika hao Mayahudi, lau yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, lau watawaregesheni baada ya kuwa mshaamini, wawatoeni katika imani yenu, wawafanye muwe nani? Kufaran, muwe ni makafiri. Kwa nini? Hasadan min indi anfusihim, ni kutokana na husda ambazo kwamba zimekita katika nyoyo zao. Ayuha alikhwatu alizam, enyi ndugu watukufu, kafa bilhasidi mu'taridan ala hikmati llahi, imetosha hasidi awe anapigana na ugawaji wa Mwenyezi Mungu, aridhi ugawaji wa Mwenyezi Mungu. Am yahsuduna nasa, Mwenyezi Mungu anauliza, je, wanahusudu viumbe wa Mwenyezi Mungu? Je, wanawahusudu watu? Ala ma atahumullahu min fadli, kutokana na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliwapatia kwa fadhila zake yeye. Qul liman kana li hasidan, sema umwambie huyo mwenye ananihusudu. Atadri ala man asata aladab, je, wamjua ni nani uliomkosea adabu? Asata ala Allahi fi hukmi, ama kwa hakika umemkosea Mwenyezi Mungu katika hukumu yake yeye mwenyewe. Liannaka lam tarda li ma wahab, kwa sababu wewe huridhii kwa yale alonipatia mie. Alokupatia wewe ndo alomnyima yeye, alikupatia kwa fadhila zake mwenyewe na akamnyima kwa hikma. Mbona kuhusudu? Kwa hakika hawakukosea waliosema hasidi hana sababu. Lakini pamoja na hivyo, alhasidu yahsudu waraziqu yarzuq, hasidi anaendelea kuumia na tendo lake la kuhusudu, na mtoaji riski anaendelea kutoa, wala si sababu ya kumzuia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Alhasidu la yudabbiru illa makara, hasidi hafikirii illa vitimbi, wala ya'malu illa sharra, na afanyapo hafanyi illa lenye shari. Walmahsudu miskinun madhlumun, na mwenye kuhusudiwa maskini kadhulumiwa. Dhambuhu alwahidu, je, unajua kosa lake ni gani? Kosa lake ni moja, anna Allah ikhtassahu bini'matin, Ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia neema, akampatia neema fulani, imma mke mzuri, imma watoto wazuri wenye kufuata dini, imma elimu, imma utajiri. Basi hii huenda ikawa ndiye kosa lake. Kwa nini kapatiwa na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla? Au azala anhu neema, ama ameipata neema fulani, basi anaendelea kuumia. Hasidi kama huyo atakuwa haridhii ugawaji wa Mwenyezi Mungu. Taarifu al-ain wal-hasadi wal-farq bainahuma. Hebu tuambizane maana ya jicho na hasadi. Hivi ni vitu viwili ambavyo kwamba vina tofauti, pamoja na kuwa kazi yake au matunda na tija yake ni moja. Kuna jambo la ain, jicho. Ndio maana tuna mazoea kusema huogopi jicho. Taarifu al-ain wal-hasadi wal-farq bainahuma. Kathiru minan nasi la yufarriquna baina al-aini wal-hasadi, wengi katika watu hawajui kutofautisha baina ya jicho na hasadi. Fakullu ainin hasidun wa laysa kullu hasidin ainan, kila mwenye jicho ni hasidi, lakini sio kila hasidi anaweza kuathiri kwa jicho. Fa idha istaada min sharri alhasadi dakhala fihi alain, mtu akijilinda na shari ya mwenye hasidi, akisema audhu billahi min sharri alhasid, najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya hasidi, basi ndani yake itaingia vile vile mwenye jicho. Yashtarikani alhasad walainu fil athari, hivi viwili vinashirikiana katika athari ya kudhuru, ya kuathiri. Wayakhtalifani fil wasila, lakini namna ya kuathiri ndo imetofautiana. Falhasidu qad yahsudu ma lam yara, hasidi ana uwezo wa kuhusudu kile asichokiona. Labda yuko hapa Mwanza akapata salamu ya mwenzie yuko Dar ama yuko Zanzibar, basi kuna mambo yakapitika ndani ya nafsi yake akamhusudu na yuko masafa na yeye. Huyo ndo hasidi. Na anaweza husudu jambo ambalo kwamba bado halijawa. Labda amepata salamu, kuna mwenzie anapanga safari ya kwenda nje, ima kimasomo ama kazi, labda mwaka ujao mwakani, basi akawa ni mwenye kumhusudu na jambo halijawa. Hiyo ndo nguvu ya husda, ni mbaya kuliko ya jicho. Ama al-ainu, mwenye jicho, la yainu illa ma yarahu, hana nguvu ya kuathiri kwa jicho lake ila lile ambalo kwamba liko mbele yake. Ikiwa mtu yuko mbali, basi hana tena nguvu hizo na hawezi kuathiri jambo ambalo kwamba halijawa, labda mwakani, mpaka jambo liwe lisimame mbele ya macho yake, hapo ndipo anaweza kuathiri jambo kama hilo. Yapi ambayo kwamba yanapelekea husda, asbabul hasadi? Yapi ambayo kwamba yaweza mtu akawa ni mwenye kumhusudu mwenzake ama akahusudiwa? Jambo la kwanza na jambo la msingi, al-adawa walbaghdhau walhiqdu, uadui unapopatikana baina ya wawili na kubughidhiana na chuki ikawa ni yenye kuingia katika vifua vyao, watu wawili wanapochukiana, basi huenda mmoja wao akapata ima nafasi ya kuongezwa daraja, kupandishwa madaraka kwenye kazi, huyu mwenzake kuna chuki baina yao, basi huja upesi akawa ni mwenye kumwathiri kwa kumhusudu, kwa sababu mwanzo pana uadui baina yao, huja ikapelekea wakawa ni wenye kuhusudiana. Jambo lingine, ataazuzu wa tarafu'u, jambo la kutaka ukubwa. Wawili watatu wako pahala pamoja, ima ni maimamu mashekhe kwenye mji mmoja ama msikiti mmoja, basi mmoja akaonekana anaanza kuinukia, anafahamika, ana ufasaha, huja akahusudiwa na wenzake. Ama jambo la hubu riasa, uongozi, ni viongozi wawili wanapigania wadhifa mmoja, basi mwenziwe akionekana lo, siku za uchaguzi bado, lakini anaonekana huyu anakuja sana, atakubalika, basi huja akahusudiwa na wenzake ambao kwamba wote wako nyanja moja. Jambo la hubu riasa. Jambo lingine ambalo kwamba upelekea ukawa ni mwenye kuhusudiwa, Dhuhuru lfadli wa neema ala lmahsudi, kudhihirisha fadhila ama kudhihirisha neema, ukaifungua wazi kila mmoja akawa ni mwenye kuiona, huja ukahusudiwa, kwa sababu fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, kila mwenye neema anahusudiwa. Si kila mtu ana jicho la baraka, si kila mmoja atakuombea dua. Kuna wengine watasononeka, kuna wengine wataumia katika nyoyo zao, vifua vyao. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Kwa nini kila wakati mashindano ni yeye? Basi si kila mwenye neema atakuwa ni mwenye kuangaliwa kwa jicho la baraka, jicho la kuombewa dua. La, ndiyo maana Nabii Yusuf baada ya kuota ndoto, na ndoto ya mtume ni wahi, Nabii Yaqubu akajua hii inaleta tafsiri fulani, mbeleni huenda ikaja jambo fulani. Akamwambia Nabii Yusuf, la taksus ru'yaka ala ikhwatika, ewe mwanangu nakuhusia usiwahadithie ndugu zako hiyo ndoto ulioiona, fayakidu laka kaida, watakufanyia hila na vitimbi. Lakini kama mjuavyo tena, inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, ama kwa hakika shetani kwa huyu mwanadamu ni adui wa wazi. Jambo lingine kwa hili la kudhihirisha neema, ningependa kutoa nasaha kwa dada zetu, mama zetu. Jambo la bibi harusi kupelekwa holini. Kwenye holi wanakuja wanawake 500, 1000. Si kila atakayekuja atapendelea jambo kama hilo. Ameanikwa bibi harusi kule uwani, kila mmoja anamtizama kule jukwani, na namna alivyopambwa, labda ni msichana mdogo miaka 21, 22. Wengine wanakuja wanakaribia miaka 30 na hawajaolewa. Watu wanakuja kuwachumbia, wanaregea, hawaregei tena. Ama kuna mama anakuja holini, nyumbani kwake ana mabanati zake takriban 7, wote hawajaolewa maskini. Wakitupa jicho jukwani wanamuona, msichana mdogo ashabahatika. Basi wachache ndo watamwombea dua, huja akaathirika, na wengi wanaingia katika ndoa mwezi mmoja, unaona matatizo, nuksi inaanza kwenye ndoa, kwa sababu si kila mmoja ana jambo kama hili. Haya mambo ya holi, ningeshauriwa mimi binafsi, ningesema bibi harusi kama amepambwa, basi wanawake wakutane kwenye holi, wapeane darasa mbalimbali, wawe ni wenye kulishana vyakula mbalimbali. Bibi harusi apelekwe kwa mume wake baada kuwa shapambwa. Na huu ndio mwendo wa wema aliotangulia. Haya mambo ya kiholiholi, na sikwambii holi zetu za kileo, Mungu atuhifadhi, yamekuwa ni maholi ya maasia, yamekuwa ni maholi ya rusha roho, maholi ya midundo. Zile harusi zetu zinakosa baraka. Kikubwa mtu anachoangalia siku ya pili, watu watasema ile harusi mashallah mashallah, lakini amekosa baraka katika ndoa yake. Anaangalia watu, muangalie Mola wako. Usiingie kwenye harusi, usiingie kwenye maisha ndoa kifua mbele na kumwasi Mola wako. Kuwa ni mwenye kujiweka chini, taka radhi za Mola wako kwenye jambo kama hilo. Basi wangapi wangapi ambao kwamba walifanya harusi za kifahari, lakini angalia baada ya mwaka, miaka miwili, ile harusi ilimalizikia wapi? Mwenyezi Mungu anapenda watu wenye kujiweka chini. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafahu Allah, na mtu hatakuwa na tabia kujiweka chini ila Mwenyezi Mungu atamnyanyua. Basi wengi huja wakaathirika kwenye haya maharusi, kuanikwa kule holini, jukwani, wakawa ni wenye kuathiriwa na jicho la husda ama ain. Jambo lingine ambalo kwamba lapelekea mtu kuhusudiwa ama watu kuhusudiana, hubu dunia wal inshighalu biha, watu kujishughulisha sana na dunia na kupenda dunia, watanafusu alaiha, na kushindana kwa ajili ya dunia. Mfano, kuna matajiri wawili ama watatu kwenye mji, na mali bidhaa inapoingia wote biashara yao ni hiyo hiyo moja, na kila bidhaa inapoingia mmoja ndo anabahatika kupata, basi huja wengine wakamhusudu kwa sababu ya kupenda dunia. Ndio maana anasema mmoja katika wema waliotangulia, idha raaita man yunafisuka fi dunya fanafisuhu fil akhirah, utakapomuona yule kuna mtu ambaye kwamba anakushinda dunia, basi wewe mshinde kwa ajili ya akhira. Na ili jambo la kushindana kwa ajili ya akhira haitwi kuwa ni husda, Mtume kesha sema sallallahu alaihi wasallama, la hasada illa fi ithnataini, hakuna nafasi ya husda katika Uislamu ila kwa mambo mawili. Na husda iliyotajwa hapa inakusudiwa alghibta, kama takavyoelezea. Wa kwanza unaweza mhusudu rajulun atahu Allahu malan, mtu Mwenyezi Mungu alimjalia nafasi ya dunia mali, anatoa sana kwa njia za kheri, basi wewe mhusudu, mwambie ya Rabbi, mja wako kwa hakika umemneemesha, anatumia mali kwa njia unayoridhia, na kuomba na mimi ya Allah nipatie mali, nitafanya kama yeye, ili tuingie katika mashindano. Falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana. Hii huyo unaweza mhusudu, ni husda ya kwanza. Husda ya pili, mtu Mwenyezi Mungu amemjalia Qur'ani, anaijua dini ya Mwenyezi Mungu, ana elimu, anaifanyia kazi hiyo Qur'ani halali nayo usiku na mchana. Waweza ukamhusudu, ya Rabbi, mja wako fulani kwa hakika umemneemesha, anaijua dini yako, anajua kitabu chako, anakifanyia kazi, hata nami ya Allah ukinijalia nitafanya kama yeye. Basi na yule muombee dua, sikuwa akose yeye upate wewe, hasha wakalla. Unamuomba Mwenyezi Mungu, unaregea kwa Mwenyezi Mungu, wasalullaha min fadli, na muombeni Mwenyezi Mungu katika fadhila zake. Kwa haraka, hebu tutajeni kinga. Vipi mtu awe ni mwenye kujikinga kutokana na athari za hasadi? Kuna kinga na tiba, na siku zote prevention is better than to cure. Kinga ni bora kuliko kwanza kwenda mbio kujitibu. Jambo la kwanza mtu awe ni mwenye kujitibu ni atahassunu billahi wa taawudhu bihi subhanahu wa ta'ala, awe ni mwenye kujikinga na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na awe ni mwenye kuleta adhkari mbalimbali za kujilinda na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, adhkari za kila siku, na awe ni mwenye kuomba dua kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu katika Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mola wake, qul, sema ewe Muhammad, a'udhu birabbil falaq, najilinda kwa Mola wa mapambazuko, min sharri ma khalaq, na najilinda kwa Mola wangu kutokana na shari ya vyote alivyoviumba, wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya kiza linapotanda, wa min sharri naffathati fil uqad, na shari ya wanaopulizia mafundoni, wa min sharri hasidin idha hasadi, na shari ya hasidi anapohusudu. Jambo la pili ni mtu awe ni mwenye kujilazimisha na uchaji Mungu, taqwa Allah, ajilazimishe na jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu, bil iqla'i al maasi, ajiweke mbali na maasiya, na awe ni mwenye kufanya maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema, wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'a, na ikiwa mtajilazimisha kusubiria na mkajilazimisha uchaji Mungu, hawatowadhuruni na vitimbi vyao. Jambo la tatu, mtu awe na tabia ya kusubiri, asabru wa tahammul, awe ni mwenye kusubiria na kuhimilia sana. Fala yuhadithu nafsahu biadha alhasidi, wala asihadithie nafsi yake, asiambie nafsi yake kuwa wacha na mimi nimfanyie huyu hila na vitimbi. La, usihadithie nafsi yako. Wala yuqatilu wala yashku, na ukimjua hasidi wako usimpige vita, kwani anayekukera usipokereka hukereka yeye. Usimpige vita, kuwa ni mwenye kusubiria. Jambo la nne, atawakkulu ala Allah, jambo la kuegemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu. Faman tawakkala alayhi kafahu, yeyote ambaye kwamba ataegemeza mambo yako Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Waman itasama bihi najahu, na yeyote ambaye kwamba atashikamana na Allah, bila shaka Mwenyezi Mungu atakuwa ni mwenye kumnusuru. Waman fawwada ilayhi al-amra hadahu, na yote ambaye kwamba ataegemeza mambo yake kwa Allah, Mwenyezi Mungu atamuongoza. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema, waman yatawakkal ala Allahi, na yote ambaye kwamba atakuwa na tabia ya kutawakkal kwa Mola wake, amejua hasidi wangu ni fulani, mwenye shari na mimi ni fulani, basi namwachia Mungu. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu, yeyote ambaye kwamba atakuwa na tabia ya kutawakkal kwa Mola wake, Mwenyezi Mungu atamtosheleza. Mwenyezi Mungu anauliza, alaysa Allahu bikafin abdah, je, Mwenyezi Mungu hatoshelezi mja wake? Jawabu, bala.
Ya sahiba alhammi innal hamma munfarijun, ewe ambaye kwamba umekumbwa na taabu chungu nzima, jua kuna mwenye kuziondoa hizo taabu. Abshir bi khairin fa innal farija Allah, kuwa na bishara ya khairi, kwa hakika mtoaji wa balaa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la tano miongoni mwa mambo ya kusaidia kutokana na hasidi wako, al-ihsanu ila al-hasidi, umfanyie wema hasidi wako. Na kwa hakika hapa yataka watu wenye vifua vipana, si kila mmoja atakayeweza hilo. Umfanyie ihsani hasidi wako, ushamjua, basi utakuwa unamkata makali. Wadhalika bilkalimati tayyiba, na kumfanyia ihsani kile unapomuona mweleze maneno mazuri. Wal hadiyati wasadaqa, na ukimwona mpatie hadia, mpatie zawadi. Wal ihtiram, na umheshimu, utakuwa unammaliza bila wewe kujua. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'ah, kabisa havilingani viwili hivi, wema na ubaya. Pahala pa hasira ukaweka hasira kando, ukatumia ulaini. Pahala pa kupatiliza ukachukua kisasi, ukawa ni mwenye kusamehe. Mtizame Nabii Yusuf alipochaguliwa akawa ni kiongozi, akawajua hawa ndiye wale ndugu zangu, basi alitumia upole pahala pale, ukatumia upole. Mwenyezi Mungu anasema kabisa, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, havilingani wema na uovu. Idfa billati hiya ahsan, lipa kwa njia iliyokuwa ni nzuri kwa yule ambaye kwamba unamuona ni mbaya wako. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, ukilipa jema kwa ovu, basi Mwenyezi Mungu anasema ule uadui uliopo baina yako wewe na yeye utakuwa ni wenye kubadilika, kaannahu waliyun hamim, mtakuwa kama marafiki wa karibu. Atakuja atageuka taratibu kutokana na wewe unavyomchukulia. Lakini nani awezaye hayo? Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hakuna awezaye hayo ila yule ambaye kwamba atakuwa na subra hali ya juu. Na kwa hakika mtu kama huyo atakuwa ana hadhi kubwa, ana daraja kubwa kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu aturuzuku subra aina hii. Jambo lingine ni jambo la kujizungua, arruqiyatu bilmashru'i, mtu awe ni mwenye kujizungua kama tutakavyoelezea sehemu ya pili. Baada ya kutaja kinga katika husda, hebu tumalizie ilaji, kinga, kujitibu. Namna ya kujitibu ni moja katika haya mawili. Jambo la kwanza ni alghuslu, ni mtu awe ni mwenye kuoga kama tutakavyoelezea. Jambo la pili, wa ruqiyatu shar'iyya, awe ni mwenye kufanyiwa ruqya ya kisheria, kwa sababu kuna wasomi wengi wa Qur'ani lakini wana mambo ya kishirikina, tahadhari nao. Hapa tunakusudia kiwe ni kisomo zunguo la kisheria. Usiende kwa mtu akaanza kuuliza jina lako na la mamako ni nani. Usiende kwa mtu akwambie niletee kitambara fulani, niletee nywele zako, niletee kucha zako, akwambie niletee mbuzi mweusi mwenye pembe, niletee jogoo, niletee kitu kadhaa. La, hayo mambo yote hayahusiani na mtu kutibiwa. Ruqya kisheria tutaielezea ni ruqya aina gani, ama tutaje mwanzo jambo la kuoga. Ukishamjua hasidi wako, si makosa umwamrishe awe ni mwenye kutawadha, maji yake uwe ni mwenye kuoga nayo wewe uliohusudiwa. Na hili limeamrishwa na mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Idha urifa alhasidu, akishajulikaniwa hasidi nani, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, mtume anasema al-ainu haqun, jicho lina haki. Walau kana shay'un sabaqa al-qadar, na kama kuna jambo lingetangulia qadari ya Allah, sabaqathu al-ainu, ingekuwa ni jicho. Wa idha stughsiltum faghtasilu, na mkiamrishwa kuoga basi ogeni. Kama baadhi ya sahaba alitakiwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama awe ni mwenye kuoga. Hadithi hii nikaipokea al-Imamu Muslim kwenye sahihi yake. Hebu tuone katika masahaba Mtume kuna yule alioathiriwa na mwenziwe kutokana na jicho. Kuna huyu sahaba anaitwa Amir ibn Rabi'a, alipita pahala akamwona ndugu yake Sahal ibn Abi Hunayf anaoga. Alipomuona kwa masafa mwili wake akasema maneno ambayo kwamba ilimpelekea pale pale akawa ni mwenye kuanguka chini. Akabebwa upesi Sahal ibn Abi Hunayf mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akauliza masahaba, mwamdhania nani alo mwathiri? Wakajibu wakasema si mwingine ya Rasulullah ni Amir ibn Rabia. Mtume akamwita Amir ibn Rabia akamwamrisha awe ni mwenye kutawadha. Akatawadha, yale maji yakachukuliwa, akawa ni mwenye kumwagiwa. Akamwagiwa Sahal ibn Hunayf pale chini, mara moja akawa ni mwenye kusimama. Hiyo ni dawa nzuri sana ya mtu alihusudiwa akishamjua hasidi wake ni nani. Na si makosa mtu akitakiwa awe ni mwenye kuoga, awe ni mwenye kuoga, atawadhe, kwa sababu hata muumini anaweza husudu. Ni mtu kupigana na nafsi yake, mambo fulani yakipitika kwenye nafsi yake awe ni mwenye kujizuia, lakini watu wametofautiana. Hilo ni jambo la kwanza ya namna ya mtu kujitibu kutokana na haya mambo ya husda. Ama jambo la pili ni mtu awe ni mwenye kufanyiwa kisomo maalum, kisomo cha kisheria cha kuzunguliwa, ruqyatu shar'iyya, ruqya kisheria. Labda hajajulikana alomhusudu ni nani, ama watu wanachelea, wanaogopea, yule nani atamkabili, amweleze maneno hayo, itakuwa ni balaa. Basi awe ni mwenye kujitibu na kusomewa Qur'ani. Asipojulikana awe ni mwenye kusomewa Qur'ani kama anavyotueleza mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fi alhadithi alladhi rawahu al-Imam at-Tirmidhi, hadithi ambayo kwamba kaipokea al-Imam Tirmidhi. Mtume anasema la ruqyata illa min ainin, hakuna ruqya ambayo kwamba ina manufaa ndani yake kama mtu anavyozunguliwa kutokana na jicho au humma, ama anapozunguliwa kutokana na kuathiriwa na sumu, ima mnyama mwenye sumu. Kama masahaba walipita pahala fulani wakamkuta kuna mtu ambaye kwamba amesibiwa, ameumwa na mdudu ambaye kwamba ana sumu, wakawa ni wenye kumsomea Qur'ani, wakamsomea Suratul Fatiha. Mtume sallallahu alaihi wasallama akauliza Abu Huraira, ulimsomea sura gani? Akasema Suratul Fatiha. Mtume akamuuliza, wama yudrika annaha ruqya, kipi kilichokujulisha kuwa hiyo sura ni nzuri kwa kumzungua nayo mtu? Hadithi hiyo kaipokea al-Imam al-Bukhari. Na vile vile azunguliwe mtu kutumia dua mbalimbali kama ilivyothibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwazungua wajukuze na dua ambayo kwamba imethibiti. Alikuwa akisema akiwaambia Hasan na Husaini, uidukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli aini lamma, na walindeni kutokana na jina la Mwenyezi Mungu lilotimia, maneno ya Mwenyezi Mungu yaliyotimia, kutokana na shetani ambaye kwamba anadhuru na kutokana na jicho lenye kulaumu. Na Jibril alayhi salam alimzungua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwa kumwombea hii dua, bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuzungua kutokana na kila kinachokuudhi na kutokana na jicho la hasidi ambaye kwamba kakuhusudu, kwa jina la Mwenyezi Mungu na kuzungua. Alikuwa ni mwenye kumsomea dua kama hiyo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Na pia si makosa mtu awe ni mwenye kujiombea dua mbalimbali, mfano Allahumma shfini min al-aini wal hasadi, e Mwenyezi Mungu nakuomba niponye kutokana na jicho na husda. Allahumma srif anni sada al-hasadi wa amradh al-ain wa aujaa al-ain. Si makosa mtu amwambie Mwenyezi Mungu na kuomba niondoshee maumivu yanayopatikana na husda na maradhi yanayotokana na jicho na maumivu ambayo kwamba yanaumiza yanayotokana na jicho. Allahumma akhrij al-ain min sadri, e Mwenyezi Mungu toa jicho kwenye kifua changu. Wasrif al-hasada an baiti, niondoshee husda kwa nyumba yangu, wa zauji, na mke wangu, wa abnai, na watoto wangu. Na maneno kama hayo si makosa mtu awe ni mwenye kuomba mara kwa mara, amtake Mwenyezi Mungu. Wa akhiran, na mwisho tukimalizia, Hebu tutaje hatari ya jicho na hasadi. Jicho lina hatari na hasadi pia ina hatari. Kuna mtu anaweza ingia kaburini kutokana na hasadi, bimaana akaiacha dunia, na kuna mtu anaweza athirika kutokana na jicho. Akaathiriwa na jicho, anapelekwa hospitali, kila kitu kipimo iko sawa, kumbe maskini ameathiriwa na jicho. Na Waislamu wamejiweka mbali na mambo kama haya ya ruqya shar'iyya. Wengi huenda wanadhurika, wanaugua, na kumbe ingewafaa sana wawe ni wenye kuzunguliwa, ni wao tu hawana habari kamwe. Mtume kisha sema sallallahu alaihi wasallama, aktharu man yamutu min ummati ba'da qada'i llahi wa qadarihi bil aini, wengi watakaoondoka duniani, watakaokufa baada ya qadari ya Mwenyezi Mungu na mpangilio wa Mwenyezi Mungu, itakuwa inatokana na jicho. Hadithi hiyo hasanahu Albani fi sahih al-Jami'i, ameisahisha al-Imam Albani kwenye Sahih al-Jami'i. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-ainu haqqun, jicho lina haki, muttafaqun alayhi. Mtu anaweza athiriwa na jicho. Mfano nitawapeni, nimeketi mbele yenu, nichukue ndimu ama limau nianze kumumunya na nyinyi mwaniangalia. Vipi mtahisi kila mmoja wenu kwenye mdomo wake? Bila shaka mtahisi uchachu, labda kutiririkwa na mate. Kwa nini uhisi na si wewe unayemunya ni mimi? Kwa sababu macho yako ameniangalia, ule mvuto, reflection fulani, kisha ukaanza kujihadithia ndani ya nafsi yako, basi huja ukamwathiri mtu kwa namna kama hiyo. Jicho lina haki, na mtu awe na tabia kujizungua yeye na kuzungua jamaa zake na hata watoto wake. Na wengi maskini ambao kwamba huja wakawa ni wenye kuathirika na mambo ya hasadi, watoto wadogo hasa wachanga waliozaliwa. Kila mmoja ana hamu ya kuja kumuona mtoto aliozaliwa, wa kiume wa kike, mtoto aina gani? Mashallah mashallah, mtoto mzuri, mtoto mzuri sana. Lakini kuna wengine ambao kwamba watakuwa ni wenye kuwadhuru watoto, kwa sababu watoto hawawezi kujikinga, na labda wazazi hawajui namna ya kuwakinga watoto wao na kuwasomea dua. Wala hatukusudii kuwakinga na uzi uzi na irizi irizi kwenye viuno, la, hilo jambo si katika mwendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio katika sunna. Msomee Qur'ani, mzungue bismillahi arqika min kulli shay'in yudhika wa min sharri kulli nafsin au ainin hasidin Allahu yashfika. Ukiona macho fulani ukawa na wasiwasi nayo, hebu yabarikia hayo macho, sema masha Allah, la haula wala quwwata illa billah, Allahumma barik alayhi, Mwenyezi Mungu nibarikie kwa haya macho. Maneno kama hayo. Khairul kalami ma qalla wa dalla, uzuri wa mazungumzo ni machache yenye kufahamika. Na hapa nilipofikiria, natarajia tukizidisha tutakuwa tunapoteza ladha. Na muomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na muomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na kila mwenye jicho la husda na kila mwenye athari ya husda. Mwenyezi Mungu awatibu wagonjwa wetu wenye kutokana na maradhi ya husda. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na shari ya mahasidi. Mwenyezi Mungu atukinge na shari ya mahasidi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na shari ya mahasidi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم قنا من شرار خلقك. اللهم قنا من شرار خلقك. اللهم قنا من شرار خلقك. حسبنا الله لمن حسدنا. حسبنا الله لمن حسدنا. حسبنا الله لمن حسدنا. حسبنا الله لمن سحرنا. حسبنا الله لمن عادانا. حسبنا الله لمن ظلمنا. حسبنا الله لمن ظلمنا. برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. عفوا منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.